Nyinyi wazee huwa siwezi kuongea sana. Nakupenda na kuheshimu sana baba.
Asante sana Bashando. Hebu simama, rudi hapa. Rudi, rudi, simama hapa kidogo. Simama hapo. Hapo sogea. Hapo. Nataka na mimi niongee kidogo kuhusu Bashando. Kuna msemo wa Kiingereza unasema don't judge a book by its cover. Wengi wanaweza kumuona Bashando the way anavyoposti vitu vyake, wakaona kama ni mtu amechanganyikiwa au labda anatafuta kitu gani au hivi, mbona yuko hivi, lakini unaona ndani kuna kitu kizuri, isipokuwa kile kitu kilikuwa hakijapata mlango wa kutambulika. Na watu siku hizi ni wagumu sana kutoa mlango. Na nikwambie ukweli, hata wanaojiita na wao manabii wamemsikia anavyoongea, lakini kwa sababu hizo funguo za kumfungulia mlango hawana, ndio maana imebidi Mungu amlete mahali sahihi. Unakuta watumishi wengi vijana sasa hivi Mungu anawainua, wanateseka, hawajui nani awafungulie mlango, wanahangaika. Yusufu aliteseka, amepita mapito mengi, lakini ndani kulikuwa na kitu cha kimungu. Mpaka alipofika mbele ya Farao akafungua mlango wa mafanikio maishani mwake. Mnajua Farao alichomfanyia Yusufu, habari zote zimeandikwa pale, siku alipomuita mbele yake. Elisha alikuwa mtu wa kawaida, mpaka alikuwa analima, alikuwa mtu wa kawaida tu ambaye kama wale wachunga ng'ombe kule, maana alikuwa anachunga mifugo. Elia alikuja akampiga na koti ili amfuate, akamwekee kitu cha kimungu. Hata Elia mwenyewe alikuwa ameshachoka kwanza na maisha, na nyinyi mnajua hiyo historia yake. Maana alikaa mahali anaomba afya, mnakumbuka? Lakini kumbe bado ule upako ulikuwa ndani. Bado alikaenda nao na akampiga mtu akafanya muujiza mara mbili yake. Leo ninachotaka kukisema kwako Bashando, nakisema kama sio nabii wa NgurumoYaUpako, nakisema kama God's Kingdom Government Spokesman, yani msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Kuanzia leo na kuvua ile hali yako ya zamani yote yote na kuvalisha vazi jipya katika ulimwengu wa roho. Vazi hili litakuwa na jina jipya. Jina hili litakuwa ni lile ambalo Mungu anakusudia utoke nalo kwa ajili ya kwenda kuwafungua watu na kuliweka sawasawa kanisa la Tanzania, kurekebisha vile vitu ambavyo vilikuwa viko ovyo ovyo. Mungu amekuita rasmi kwa jambo hilo na anakupa mamlaka hiyo kuanzia dakika hii. Hebu nipeni mafuta ya upako. Nataka kumiminia mafuta ya kumbadilishia position.
Yusufu alipofika mbele ya Farao alibadilika. Sasa japokuwa mimi ni nabii wa Bwana, ni zaidi ya Farao. Kwa mafuta haya utumishi wako umethibitika mbele ya Mungu kuanzia leo. Yes. Nguvu ya Mungu ninaiachilia kwako hii inakuthibitisha kabisa kabisa ya kwamba ni nguvu halisi na ni authentic na ni kitu kipya kinaanza kwenye maisha yako. Utakapogusa mlango utafunguka. Utakaposema neno litatokea. Kuna vitu vinaenda kutokea mbele yako. Na lile vazi la zamani, vazi chakavu, limeanguka chini pa kuanzia tarehe ya leo. Mungu amekuinua na jina jipya, position mpya, ngazi mpya na nguvu mpya kuanzia tarehe ya leo. Vijana wengi watapata kufunguliwa kwa ajili ya nafasi hii. Na kwa sababu hiyo, mimi binafsi kama nabii wa Bwana nataka kukusapoti. Nataka kukusapoti. Nataka kukusapoti. Nitakusapoti kwa miezi 10. Kila mwezi nitakupa milioni 1 kila mwezi kwa thamani ya milioni 10 hiyo. Lakini pia nitakupa gari ambalo ukiingia utaendesha, utatembea na hilo gari kama mtu uliyetoka kuonana na nabii mkuu wa Bwana mwenye mamlaka ya mwisho kabisa kuongea. Na gari hiyo nataka iletwe sasa hivi uione hapa. Gari hiyo ni BMW. Ni gari ya brand, ni brand ya BMW. Gari bado mpya kabisa, nimeinunua sio muda mrefu. Iko intact ya miaka ya hivi karibuni. Utaitembelea kama kijana wa Yesu Kristo. Utakwenda kuterminate mambo yote yaliyokaa ovyo ovyo katika kanisa. Popote utakapopita watu wataogopa, watasema Bashando anataka kuongelea nini? Huenda anataka kuvunja vunja vitu ambavyo hatujaviweka vizuri. Kwa sababu wewe ni Bashando the Terminator. Yeah. Na pamoja na gari hiyo nakupa milioni 2 sasa hivi. Milioni 1 utaweka mafuta, maana gari tairi mpya, kila kitu kipya kizuri, taa zake mpya, kila kitu intact, inaweza kutembea nchi nzima. Gari yenyewe ndio hiyo inaingia hapa. Sogea, sogeza mbele, mwambie sogeza mbele. Hapa. Simama, simama uiangalie gari yenyewe. Gari bado mpya, gari safi, namba za sasa. Nimenunua milioni nyingi. Hii sio BMW X3 kama X3 unazoziona mjini za kawaida. Hii ni ya miaka ya hivi karibuni. Ina sunroof juu. Leo nataka ujisikie Mungu amekuheshimu. Kuanzia sasa waliokudharau wote watapiga magoti mbele yako. Wote waliokudharau, wote. Na hii milioni 2 ninayokupa sasa, moja utaweka mafuta na moja utaitumia kwa ajili ya harakati za mitandao, kuweka bando la kutosha. Alafu bado kila mwezi milioni 1, kwa miezi 10 ni milioni 10.
Kutoka serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Mungu amekupa ruzuku. Amekuruzuku Mungu Yehova Yawe apigaye ngurumo. Hebu nipe hii mara moja hapa. Yes. Futa uso. Hizi milioni 2 na huu ndio ufunguo wa gari. Dereva wangu atakuelekeza namna ya kufanya. Hebu nipe tena ile kitu. Nifungulie dakika moja. Hii hapa ni kadi yake original. Ina jina langu of course, lakini utabadilisha. Dereva wangu atakusaidia kila unachohitaji kwa ajili ya kubadilisha kwa jina lako. Kwa hiyo sasa umekuwa kama Yusufu aliopigwa kilemba akavalishwa na mfalme vazi jipya. Sasa anatembea, anaambiwa tembea nchi nzima sasa. Mwenyezi Mungu akubariki, nuru yake izidi kuangaza mbele yako, nguvu yake izidi mbele yako. Hofu itawashika watu watakapokuona, kwa sababu umetoka mbele ya msemaji mkuu wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Imekuwa kwako. Amen. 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 Yes. Hallelujah. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Unataka kuongea kidogo?
Hata sijui nianzie wapi. Nakushukuru sana sana sana. Na wakati nakuja sikuwa na wazo hili la kuja na bajaji na kuondoka na gari. Naomba nisiongee sana mzee wangu, niko kwenye furaha, nisije nikajikwaa kwa maneno, ila naomba tu nitoe fungu langu la 10 kwenye madhabahu ambayo imeniletea majibu makubwa mno.
Hallelujah. Mungu ni Mungu wa wakati, Mungu wa time. Time, sema time. Mungu ni Mungu wa nini? Time. Time yake ikifika kwa jambo fulani lazima litatendeka. Haijalishi mapito uliyoyapita. Time ya Mungu ikishafika lazima jambo litafanyaje? Litatendeka. Karibu, weka tu fungu lako la 10. Yes. Fungu lako la 10 weka hapa. Alafu sadaka yako ingine hapo hapo ilipokaa ni sawa. Mungu akubariki. Utaongea siku nyingine. Najua kila mtu ana furaha. Ataongea siku nyingine. At one time unaweza ukafikiri maisha yako unavyoishi Mungu hakuoni. Narudia. Kuna wakati unaweza ukaishi ukaona Mungu hakuoni na Mungu hayupo kwa sababu ya mateso unayo yapitia. Nataka nikuambie Mungu anakuona. Anakuona kabisa. Na anaona mapito unayopita.
Ila nataka nikukumbushe, Yesu Kristo ambaye ni mwanawe alipokuwa msalabani, baada ya mateso kuwa ni mengi na makubwa, Biblia inasema Mungu alinyamaza. Kama unasoma Biblia vizuri. Aliponyamaza, Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama Yesu iliwahi kumtokea hiyo hali, na yeye Yesu anasema kama ilifanyika hivi kwangu mimi, na mimi ni mti mbichi, ninyi wakavu ni zaidi. Kuna wakati tunapita mapito mpaka tunaona kama Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Only believe, amini tu, yote yanawezekana, pamoja na yale yasiyowezekana, yote yanawezekana kwake aaminie. Amini tu. Mara nyingine unaweza kukata tamaa. Mahali unapokatia tamaa ndipo muujiza ulikaribia kuanza. Una give up. Unapokata tamaa unakuwa umerudisha uwezekano wa majibu ya baraka kwenye maisha yako yasitokee. Lakini unapoendelea kushikilia kwa nguvu, ndivyo muujiza wako umekaribia. Na hii inamtia moyo kila mtu aliyoketi, unayenisikiliza mimi kwa sauti yangu hapa, wewe ulioko hapa, hata wewe unayenisikiliza kwa njia ya radio, iwe kwa njia ya TV, nataka ujue kwamba usikate tamaa. Kunayo siku, ipo siku moja lile giza litapita hivi. Sikuwa hivi kwa siku moja. Sikuwa hivi kwa siku moja. Lakini imegharimu uvumilivu. Kila siku kwa Mungu kwangu imekuwa ni siku moja ya kungoja zaidi, kuamini zaidi, kuvumilia zaidi. Kila siku inayopita nimejifunza hivyo, kunyenyekea zaidi. Kila ninapoangalia, na umri ukienda unaangalia ulikotoka ni mbali kuliko unakoelekea. Unaona, nikikata tamaa muujiza wangu pia utafanyaje? Utapotea. Kwa hiyo wacha niendelee kufanyaje? Kushikilia. Unashikilia, unaamini zaidi, unanyenyekea zaidi, unavumilia zaidi, unaamini zaidi, miujiza inatokea. Sasa unaanza baadaye kumwambia Mungu, Mungu si unipe tu siku nyingine nyingi zaidi za kuishi, niishi miaka 500, na unajua kabisa haipo. Lakini kila mtu unafika mahali Mungu akikubariki hata wewe unataka uishi miaka 1000 hata wewe. Ila kwenye mateso unajua hata mtu hutaki, hata miaka 10 hutaki. Lakini ukishabarikiwa unatamani upewe miaka ya kuishi. Lakini kubwa zaidi nililojifunza kwenye maisha katika mapito, Ni kuwasaidia watu. Hilo ndio kubwa zaidi. Mafanikio sio fedha. Mafanikio sio mali. Ni attitude. Ni tabia fulani ulionayo katika dhana fulani unayoweza kuwa nayo kwenye kichwa chako, namna gani utasaidia watu wengine. Hapo ndo siri ya mafanikio ilipo. Utakapotaka kujilimbikizia, mafanikio hayawezi kukubali kukaa kwako. Lakini kila anayezidi kutoa ndiye anayezidi kubarikiwa siku zote. Mtu anayetoa anafanya kazi pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu naye aliupenda ulimwengu hata akatoa, akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo siri kubwa ipo kwenye jinsi ya kutumia, sio jinsi ya kupata. Ndio maana Biblia inasema mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Mimi siku zote nimemwambia Mungu, nijalie kuwa na kitu cha kuwagawia wahitaji. Na kila nilipoomba hivyo alinipa kitu cha kuwagawia wahitaji. Humpa mbegu mpanzi apandaye. Nataka nikutamkie upokee fungu jema. Simama wakati huu nikutamkie upokee fungu jema. Hilo ndio fungu jema kwako. Uwe na moyo wa kutoa. Macho yako yasimruke muhitaji, ili Mungu aweze kuona sababu ya kuongeza kwenye mkono wako. Na kutamkia kuinuka kuanzia hapa. Iwe ni hatua mpya ya kuinuliwa kwako. Moyo wako ukapokee kujawa na moyo wa kutoa. Kutoa kwa ajili ya Mungu, kutoa kwa kazi ya Mungu, kutoa kwa ajili ya wenye shida, ili uweze kuinuka tena na tena na tena. Na kutamkia kukurekebishia maisha yako. Vyote ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri vianze kurekebika kuanzia sasa. Kila kilichokuwa kimekaa vibaya kianze kukaa vizuri kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Amen. Umepokea fungu jema.